Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Karima Story, na yeye pia bwana ameweza kutia neno baada ya kuona Juma JUX pamoja na KAREN BUJULU wamepigana chini, wameachana. Ni baada ya wao kuwa wamefuta picha zao zote. Yaani KAREN BUJULU kafuta picha za Juma JUX, na JUX pia kafuta picha za KAREN. Na watu wanasema hata Mange Kimambi pia alishawahi kusema tena kitambo tu kwamba bwana wale watu wameachana. Unaona bwana wale watu wameachana. Kwa hiyo ilikuwa ni bado tu ni issue ya kuweza kuthibitisha wenyewe kwa kufanya vitu kama hivyo, kufuta picha na vitu kama hivyo. Lakini ndo hivyo sasa hivi wameweza kuthibitisha, kila mmoja amefuta picha za mwenzake na hawako tena pamoja. Sasa Karima Story bwana kwa ameona hiyo story na amekuja na kusema kwamba mama yangu kumekucha, nyie amkeni, amkeni, amkeni. Anasema kwamba hii ni ya kuaminika kabisa kutoka kwa ndugu wa karibu kwamba bwana penzi la Juma JUX na KAREN BUJULU limevunjika. So huyu hapa Karima Story anasema ni ya kuaminika kabisa kutoka kwa ndugu wa karibu wa Juma JUX kwamba bwana penzi la Juma na pamoja na KAREN BUJULU limekwisha. Yakaja akasema Juma kafuta picha zote akiwa na KAREN. KAREN pia kafuta. Anasema umbea ni kwamba wameachana kitambo, kila mmoja na maisha yake. Anasema jamani, hii Valentine kwa hiyo JUX atakuwa kwamba hii Valentine kwa JUX itakuwa ni ngumu sana. Anasema kwamba nitakuja kupigwa mimi. Anasema kwamba hivi alikuwa na mimba kweli? Anasema JUX atadumu na mwanamke gani sasa? Maana kila mwanamke anaondoka. Naona bwana, so Karima Story anasema atakuja kupigwa kwa sababu ya kuletea story, lakini pia anauliza kinafiki kwamba hivi kweli alikuwa na mimba au vipi? Na je, Juma JUX atadumu na mwanamke gani sasa? Maana kila mwanamke anaondoka. So baada ya Karima Story bwana kuwa amesema hivyo, naona hapa comment za watu ni nyingi ambapo huyu hapa akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mimba si yake, kwamba mimba si yake, anasema ni ya Simba. Alafu lile jicho alilomwangalia Nana Doris limeleta balaa. Akaja akasema pia kwamba pia Simba kafuta picha ya Zazibos Reddy akicheza mapozi kutoka kwa peji yake, ama Zuhura ndio kasema ifutwe nini? Akaja akasema pia kwamba dada kaona umri wa kuzaa umefika, alafu jamaa nguvu za kiume chini chini, anasema kwamba za chini zimehamia kifuani, so ameamua kujikataa. Kwa sababu kwamba huyu JUX mbona kila demo anamkimbia, kutakuwa na nini jamani? Hapa mwingine pia akaja akasema pia kwamba kina Juma sijui waga wana shida gani? Huyu akaja akasema pia kwamba kwani cha ajabu ni kipi? Akaja akasema pia kwamba hadi ile walikuwa kwenye NBA mbona ilikuwa ni kali sana. Huyu akaja akasema pia kwamba atulie sasa kwa muda kaka yetu. Huyu akaja akasema pia kwamba sasa zamu yake. Huyu akaja akasema kwamba yeye si akamzingua Vanessa, wacha ni azinguliwe. Huyu akaja akasema pia kwamba hajampa mimba kwani jamani, kwa nini sasa? So watu wanahoji sana kuhusu mimba. Mwingine pia akaja akasema ajiongeze tu kama Drake. Pia akaja akasema kwamba dada kaona umri wa kuzaa umefika, alafu jamaa hampi mimba katimka. Huyu akaja akasema kwamba hiyo ni kawaida, atapata tu kudumu nao. Anasema lakini sio mastaa. Huyu akaja akasema pia kwamba aje kwangu basi, mimi natafutaga kwamba mimi natafuta kwa sheheka naye. Jua maana gani? Kwa sababu kwamba ubaya ukienda kwa mwanaume mwingine mimba unapata chap unapigwa, kwamba mimba unapata chap unapigwa. Mjomba sijui ana shida gani. Yakaja akasema pia kwamba atadumu sijui na nani huyu jamaa. Kwa sababu kwamba daddy me I want a party. Yakaja akasema mimi sasa mpaka nawaza nimezaliwa ili nini? Maana.
Kwamba maana sijawahi kufurahi jamani. Akaja akasema kwamba lakini mbona hajawahi kwamba lakini mbona hawaja anifoliana. Okay. Pia akaja akasema pia kwamba Karima Story wewe ndio umeona. Anasema kwamba wewe ndio umeona ni ngumu kamwe Juma JUX hawezi kuwa na Valentine ngumu. Pia akaja akasema kweli huyo dada alikuwa na mimba ila sasa atawaambia nini watu alivyokuwa anaringa. Akaja akasema pia kwamba ila nyie JUX huyo hapana, kuna kitu. Mwingine pia akaja akasema unaweza ukawa na kila kitu na bado ukateswa na mapenzi aisee. Pia akaja akasema hakika, kwa sababu kwamba huwezi kuwa na kila kitu duniani Mr. Please. Pia akaja akasema sahihi kabisa, kwa sababu kwamba kama mimi yanavyonitesa, yaani unaweza kuapa kuwa ndo basi wacha nikae tu, lakini da, anasema ni Mungu ni ngumu sana. Anasema Mungu atusaidie wahanga wa mapenzi. Akaja akasema siku hizi sio rahisi kupata mtu mwenye mapenzi ya kweli. Watu wamekuwa wabaya sana. Ni kumuomba tu Mungu. Yakaja akasema kwamba itakuwa anagubu JUX wanawake wote hao haiwezekani awa anaachana nao. Yakaja akasema Juma anatakiwa apate mwanamke kama Gigy Money. Yakaja akasema labda atadumu naye. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mbona hata Mange Kimambi alishaandika hilo mapema tu muda sana kwamba bwana wameshaachana. Okay. Kwa hiyo kumbe hadi Mange Kimambi mwenyewe alishathibitisha hilo kwamba ni kweli hawa watu wameachana. So na hawa wanasema kwamba ni muda tu, Mange Kimambi alikuwa tayari ameshaliandika hilo. Yakaja akasema ni kweli alishasema, kwa sababu kwamba bado kuna mmoja ye tangazo hajafuta. Yakaja akasema kumbe ndio umecheki. Yakaja akasema nimeona bwana.
It's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.